رمضان أقبل بعد طول غيابي، ففرحت فيه مهنئا أحبابي، خير الشهور به النفوس تعلقت واستسلمت للخالق الوهاب.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi kayyafa al-kayfa wa tanazzaha 'anil kayfiyya wa ayyana al-ayna wa ta'azzaza 'anil ayniyya wa hadara fi kulli shay'in wa taqaddasa 'anil dharfiyya ووجد عند كل شيء وتعالى عن العندية فهو أول وليس له آخرية. إن قلت كيف قد طالبته بالكيفية، وإن قلت أين فقد طالبته بالأينية، وإن قلت متى فقد زاحمته بالوقتية، وإن قلت ليس فقد عطلته عن الكونية، وإن قلت لو فقد قابلته بالنقضية. سبحان الله، سبحان من تعطف بالعز وقال به، سبحان من لبس المجد وتكرم به، سبحان من لا ينبغي التسبيح إلا له، سبحان ذي القدرة والكرم، سبحان ذي فضل والنعم، سبحان ذي الجلال والإكرام. لا يسبق بقبلية ولا يلحق ببعدية ولا يقاس بمثلية ولا يقارن بشكلية ولا يعاب بزوجية ولا يعرف بجسمية. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم على القائل صوموا تصحوا وعلى آله وصحبه وبعد. اللهم نوينا التعليم وتعلمه والاستفادة والإفادة والحث على تمسك بكتاب الله وسنة رسول الله صلى الله عليه وسلم والدعاء إلى الهدى والدلالة إلى الخير وابتغاء مرضاتك وفضلك وقربك رجائك وثوابك يا رب العالمين. Amin. Ndugu wapenzi watazamaji katika runinga yetu hii, kipindi kilichoko hewani ni Tunda la Ramadhan. Tutakuwa na maudhu ya salatu tarawih. Taweza kusema nini sala ya tarawih? Salatu tarawih. Tarawih, hili neno ni neno la Kiarabu, ni wingi, umoja wake tarwihun, ni masdari ya rawaha yurawwihu rawih murawah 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 tarwihan, bimaana alistiraha, ni kule kupumzika, kupumzika ambako kunapatikanwa kila baada ya rakaa nne katika salatu tarawih. Sala ya tarawih Ni sala inayokutikanwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Haiswaliwi salatu tarawih nje na mwezi wa Ramadhani katika miezi mingine isiyokuwa mwezi wa Ramadhani mtukufu. Ni katika hususia sala hii imehusishwa na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Swala ya tarawih husaliwa baada ya kusha kuandama tu mwezi mtukufu wa Ramadhan, inaanza kusaliwa sala ile mpaka utakapokuja kuandama mwezi mtukufu wa Shawwal. Inamalizika sala hiyo na husaliwa baada ya kumaliza salatul isha mubasharatan. Watu wanasali na wengine wanaiacha, wanasali nyakati za usiku, na husaliwa baina salati al-isha wal fajr. Salatu tarawih katika madhehebi ya Ahlu Sunna wal Jamaa imethibiti hii na wanatekeleza kwa ulimwengu mzima kuisali sala ya tarawih, isipokuwa Shiatu Ithna Asharia wenyewe kwao haikuthibiti, hawasali salatu tarawih. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika riwaya iliyopokelewa na Imamu Bukhari kutoka kwa Abi Hurairata radhiyallahu anhu anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, man qama ramadhana imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, yeyote atakayeweza kuisimamisha Ramadhan akiwa na imani thabit, akategemea kupata malipo, ghufira lahu, husamehewa yeye ma taqaddama min dhambi, zile dhambi zake zote zilizokwisha kutangulia huko nyuma. Maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam sadiqul masduq anaposema man qama Ramadhan, katika hii riwaya ya Imamu Bukhari zimo riwaya tatu zinafanana. Ya kwanza inasema man sama ramadhana imana wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Riwaya nyingine au ni hadithi tatu tofauti zina mfanano, imana wa ihtisaba, imana wa ihtisaba, imana wa ihtisaba. Hadithi nyingine na zote zimesimuliwa na Imamu Bukhari au zimepokelewa na Imamu Bukhari, anasema man sama ramadhana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Hadithi nyingine inasema man qama lailatal qadr imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Tunayeitaka katika hadithi hizi tatu na zote zimesimuliwa na Imamu Bukhari ni hii ya man qama ramadhana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, ya kwamba yule atakayesimamisha salatu tarawih, man qama Ramadhan, qama Ramadhan, qama Ramadhan, bimaana salatu tarawih. Salatu tarawih hiya qiyamu layl, hiya qiyamu fi Ramadhan. Ndio kwa maana Mtume akasema man qama Ramadhana, yule atakayeweza kuisali swala ya tarawih ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, imana wa ihtisaban, akiwa na imani thabiti ndani ya moyo, imani An tu'min billahi wa malaikati wa kutubi wa rusuli wal yawmil akhir wa bil qadari khairu min Allah wa sharruh. Maana ya iman ni aufungamanishe moyo wake na kuamini kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala yupo na malaika wake wapo na vitabu vyake vipo na mitume wake wapo, na kuamini siku ya mwisho imo, siku ya kiyama, na kuamini kwamba kuna qadari, inapotokea kheri inatoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, inapotokea shari inatokea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Antumin billah, uweze kuwa na imani ya kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala yupo aloutengeneza huu ulimwengu, yupo anaotoa riziki, yupo anayeabudiwa, yuko hai, amesimama kwa dhati yake. Na tuamini ya kwamba malaika wamo, na tuamini vitabu vyake, Taurati, Zaburi, Injil, Quran, Suhfi Musa, Suhfi Ibrahim, vyote ni vyake yeye, tuviamini. Na tuamini mitume wake Adam, Idris, Nuh, Hud, Saleh, Ibrahim wa ila Isa alayhi salatu wassalam wa nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, 25 madhkur fi al-Quran. Tuamini hawa, ndio maana ya kuambiwa na tuamini siku ya mwisho. Baada ya huwa hai wa dunia utakuja hayatul barzakhia, wa hai wa kaburini, utakuja kutoweka, watu watafufuliwa, itakuwa yaumul mahshar, ma yusammuna yaumul qiyama. Tuwe na imani na siku hiyo ya mwisho. Pia tuweze kuwa na imani ya kwamba yote yanayotokea ni qudra za Allah Subhanahu wa Ta'ala, ikiwa ni kheri au ikiwa ni shari, ni qudra ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hali hii ndio Mtume sallallahu alayhi wasallam akanena ya kwamba atakayeswali swala ya tarawih akiwa na imani kama tulivyoeleza imani, wahtisaban, na akawa anategemea kupata malipo, akawa na elimu ya kwamba hili ninalolifanya nitapata malipo kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, natarajia nipate malipo kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Man qama ramadhana imanan wa ihtisaban, akiwa na matarajio kwa Allah atapata malipo, atalipwa pepo, atalipwa neema za peponi, atalipwa ujira kwa Allah. Ghufira lahu ma taqaddama, husamehewa yeye na Allah Subhanahu wa Ta'ala yale yaliyotangulia huko nyuma kabisa aliyokuwa akiyatenda. Ghufira lahu ma taqaddama min dhambi, miongoni mwa dhambi zake. Mpenzi mtazamaji, ndugu yangu muumini, ndugu yangu ukhti, kaka yangu, wazee wangu, swala ya tarawih kwa mujibu wa kauli ya Mtume sallallahu alayhi wasallama ina umuhimu sana. Hatuelewi kitu gani tulichokifanya huko nyuma, nini tumekitenda, solution ya kuondosha yale yote tulomkosea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtume anatuambia tutasamehewa kwa kuisimamisha swala ya tarawih.
Pia vile vile iko riwaya imepokelewa na Imamu An-Nasa, anasema inna Allaha faradha siyama Ramadhan. Riwaya hiyo inanena, iliyopokelewa na Imamu Nasa, ya kwamba Mtume amesema inna Allaha faradha siyama, inna Allaha faradha siyama Ramadhan wa sanantu lakum qiyama faman samahu wa qama imanan wa ihtisaba kharaja min dhunubihi kayaumi waladathu ummuh. Mtume anasema Allah subhanahu wa ta'ala ameifaradhisha hii saumu ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Tunashuhudia kule aya inasema kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun, mmefaradhishiwa nyinyi umma wa Muhammadi kufunga ibada ya saum kama walivyofaradhishiwa waliokuwa kabla yenu nyinyi, lengo lake muweze kufikia kuwa wacha Mungu, mchukue certificate ya ucha Mungu, muweze kufikia kupewa tunu ya ucha Mungu, mkishughulika na ibada ya saumu, mkishughulika na huu wajibu wa saumu, lengo lake ni kufikia nyinyi muwe wasafi atqiya, muwe wacha Mungu, muwe wasafi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala kwa mujibu wa maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, faradha siyama Ramadhan, ametufaradhishia somo Ramadhan kwa mujibu wa hii aya tuliyokwisha kutiba alaykum siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattakun. Ni aya inatujulisha, ni dalil, ni masdar ya kuonyesha kuwa saumu ni wajibu kwetu sisi umma wa Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na yeye Mtume akajalia ndani yake katika hii saumu akasema, wasanantu lakum, enyi masahaba nyie, nimejalia kwa ni sunna qiyama, kusali sala ya tarawih. Enyi umma wangu nyie, kuanzia masahaba na tabi'i tabi'in, enyi salafi na enyi khalafi, ya kwamba ni sunna kuisimamisha salatu tarawih ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Sikiliza atakavyonena Mtume sallallahu alayhi wasallam baada ya hapo akasema, faman samahu wa qamahu imanan wa ihtisaba. Lile lile neno imana na ihtisaba limerejea tena. Yule ambaye atakayeweza kuifunga hii saumu tuliofaradhishiwa na Allah, tuliowajibishwa na Allah, na tukasimamisha, au yule atakayesimamisha salatu tarawih aliyejalia Mtume kwa ajili ya umma wake, aliyetuambia Mtume tuweze kuifanya ibada hii ni sunna, kitu gani atakipata? Faman samahu wa qama, yule atakayefunga mwezi mtukufu Ramadhan na akasali salatu tarawih ndani ya mwezi wa Ramadhan imanan wa ihtisaba, akiwa na imani thabiti ndani ya zile nguzo sita za imani tulokwisha kuzitaja, antu'min billah wa malaikati wa kutubi wa rusuli wal yawmil akhir wa bil qadari khairu min Allah wa sharru minhu. Tena imanan, akawa ana imani kamili, imani thabiti, imani ya muumini, imani ya mwenye itikadi, imani sahih, sio mguu ndani mguu nje. Ana itikadi ya kwamba Allah yupo, hana wasiwasi hata kidogo.
Kama wanavyodai wale wenye wasiwasi, ulimwengu unajiendesha. Hebu jamani, wasikilizaji waumini, mpeni mtihani huyo anayedai ya kwamba huu ulimwengu unajiendesha, hakuna muumba wa huu ulimwengu. Mwalikeni siku moja, mpeni waalishi, mtengenezeni biriani. Mkisha kumaliza kutengeneza biriani, acha ale ashibe. Akisha kushiba, alafu waambie jikoni nyumbani kule watengeneze chai, mmalizie na chai. Akishakunywa chai, wakati ule unakunywa chai na mgeni wako, mwambie mgeni wako huyu anayekanusha ya kwamba ulimwengu unajiendesha, hauna muumba, anakunywa chai na wewe kunywa, mwambie chai ni tamu sana. Kawaida ya mgeni atakusapoti, si ndio ulomwalika? Atakwambia ni kweli chai ni tamu mno. Atakapokujibu hivyo chai ni tamu mno, mwambie hii chai imejitengeneza wenyewe, chai hii imejitengeneza wenyewe. Kwa elimu dharuri, elimu ya ulazimu wa mwanadamu na tabia ya mwanadamu, atakwambia la, chai hii haikujipika. Mwambie kwani iko vipi? Kwa nini isijipike? Hebu nipe elimu ya chai. Atakwambia chai hii imetiwa maji kwenye sufuria wakainjika, au wametia maji kwenye hita wakachemsha, baadaye wakaunga na majani, wakatia sukari, na mpishi wa hiyo chai alikuwepo, haiwezi kujipika wenyewe, ndio kwa maana chai ikawa tamu, ikawa tunakunywa. Mwambie vizuri sana, hapo ndipo nilipokuwa nikipataka, kwa sababu unakanusha huu ulimwengu hauna muumba, unajiendesha wenyewe. Kama hii chai nduchu tu ndogo, kitu kidogo, kitu dhaifu, chai hakikuweza kujipika, vipi huu ulimwengu jiendeshe wenyewe? Kama chai na mpishi na ulimwengu unamuumba. Antumin billah, kuweza kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala, kuwa na imani salama na Allah subhanahu wa ta'ala. Lahu 99 isma, ana majina 99. Riziki yake hii chai hukukubali kuwa imeweza kujitengeneza wenyewe. Je, mwenye kuleta riziki, mwenye kuleta chai, mwenye kuleta maji, mwenye kuleta hita, mwenye kuleta moto, mwenye kuumba ulimwengu mzima hayupo? Inaingia akilini? An tu'min billah lianna Allah subhanahu wa ta'ala mawjud, ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yupo. Faman samahu wa qama, yule atakayefunga mwezi mtukufu wa Ramadhan na akaisimamisha salatu tarawihin imana wa ihtisaba, hali ya kuwa ana imani, wa ihtisaban, na akawa anatarajia kupata malipo kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ghufira lahu au kharaja min dhunubi, hutoka mtu huyu katika madhambi yake. Hii ni riwaya ya Imamu Nasa. Kharaja min dhunubihi, hutoka kwenye yale madhambi aliyokwisha kuyafanya huko nyuma. Kayaumi waladathu ummu, kama ile siku ambayo aliozaliwa na mama yake. Amekuja hana nguo, hana kosa, hana dhambi, hana jema yeyote yale hanayo, mpaka baadaye ndo aanze kutengeneza. Kama kufanya jema aanze akiwa hapa duniani, kama kufanya mabaya aanze akiwa hapa duniani, kama kuvishwa nguo aanze kuvishwa hapa duniani, kama kuitwa jina aitwa jina hapa duniani, kama kuwa tajiri basi awe hapa duniani. Lakini ametoka bila ya nguo, Kazaliwa bila ya nguo, kazaliwa bila ya dhambi, kazaliwa bila chochote. Kharaja min dhunubi. Mtume sallallahu alayhi wasallam sadiqul masduq ananena hivyo, kharaja min dhunubi. Mtu huyu mfungaji wa mwezi mtukufu wa Ramadhani na akafatanisha na sunna ya kusali salatu tarawih, atatoka kwenye madhambi yake hata kama yalikuwa kama milima yote duniani, atakuwa safi naqi nadhif kayaumi waladathu ummuh, kama ile siku alivyozaliwa na mama yake. Tayib, hiyo ni salatu tarawih. Tutazame nukta ya pili ndani ya salatu tarawih, adadu rakaa, hesabu ya rakaa. Misikiti mingi, migogoro mingi imo, rakaa 8, rakaa 24. Zetu sisi 8 sahihi, zenu nyinyi hazikuthibiti, au zetu sisi 24 sahihi, zenu nyinyi 8 hazikuthibiti. Twasema hesabu ya rakaa, ukisali rakaa 8 inafaa, ukisali rakaa 11 inafaa, ukisali rakaa 13 inafaa, ukisali rakaa 23 inafaa, bali wengine wamezidisha mpaka 36 rakaa, mpaka 36 rakaa. Sababu ya khilafu hizi rakaa kitu gani? Riwaya iliyothibiti ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alipokuwa akisali sala za usiku kina tahajjud pamoja na nyingine sala yoyote ya usiku aliyokuwa akisali, hata kama ni ya haja, akisali rakaa mbili na kutoa salamu, rakaa mbili na kutoa salamu, rakaa mbili na kutoa salamu, sali vile uwezavyo. Lakini ikathibiti kuongezwa kwa rakaa nyingi nyingi, ilikuwa ni mashindano ya wacha Mungu hawa salafi salih, sio salafi talih, waloishi na Mtume sallallahu alayhi wasallam, masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, walioko Makka na walioko Madina. Walioko Madina walihisi ghera mwezi mtukufu wa Ramadhani, ya Rasulullah, una kheri chungu nzima, lakini wenzetu wa Makka nao baada ya hii Ramadhani wanayo, na sisi huku Madina tunayo, lakini wenzetu wanatuzidi katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wana Kaaba ndani yake, swala zote wanaswali kwenye Kaaba. Sisi huku Madina vipi ndani ya mwezi wa Ramadhani ili tuje tulingana na watu wa Makka? Wakasema tunajitahidi pasipokuwa na kosa, rakaa mbili mbili hizi na salamu mbili mbili na salamu mbili mbili na salamu mbili mbili kwa salamu za qiyamu layl, sisi tunazipeleka biqadari alhaja, kwa uwezo wake mtu. Watu wa Madina wakawa wanazisali wakafika mpaka 24, wakafika mpaka 13, wakafika mpaka 11, wakafika mpaka 36. Kwa hiyo suala la rakaa kwa salatu tarawih tunakuachia uwezo wako wewe mwenye kusali, zimethibiti, si tatizo, isipokuwa uwe na nini? Imana wa ihtisaba, na wala si suala la kuvutana na kununiana. Msikiti huu sisali kwa sababu anasali rakaa 8, msikiti huu nitasali kwa sababu anasali rakaa 24, msikiti huu sisali kwa sababu anasali rakaa 24, msikiti huu nitasali kwa sababu ni wenzangu anasali rakaa 8.
Msikiti huu wanasoma juzu nzima, msikiti huu wanasoma Surat al-Kauthar na sura zinazofanana na al-Kauthar. Kwa hiyo sisali. Yote au rakaa zote hizo zimethibiti. Nachotaka kunena, Waislamu tusizozane kwa hili. Tuna mambo mazito mno yanahitaji ushirikiano, maungano. Wa'tasimu bihablillahi jami'an, msingi wa mwanzo kabisa aloanza kuutengenezea Mtume sallallahu alayhi wasallam, aloanza kutengenezea umma wake alipofika tu Madina. Watu wa Madina Ansar walikuwa makundi mawili, Khazraj na Ausi, na walikuwa wanapigana vita. Walipotaka kumkaribisha, cha kwanza akawaambia kabisa, nataka kwanza nyinyi muwe pamoja ili muweze kuninusuru mimi, sio nyinyi mna utata alafu niingie moja ninusuru mnichanganye na grupu fulani katika utata. Akawaambia kwa mujibu wa kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, chuma kikashuka, aya ikashuka ya kwamba wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, kuweni wamoja nyinyi Khazraj na Ausi, wala tafarraqu, msije mkaachana, msije mkatengana. Al-ibratu biumumi lafdhi la bikhususi sabab, kanuni ya wanausul, kanuni ya wanaulumu alquran. Na hii aya tunaisoma ni Quran. Kanuni ya wanaulumu alquran anasema al-ibratu biumumi lafdhi la bikhususi sababi. Ibra ya kwenye aya hii ni mazingatio jumla jamala, uamu uliokuja wa lafdhi yenyewe, sio ile hususia ya sababu kwa ajili ya Khazraj na Ausi. Ndo mpaka hata sisi hivi leo ambao si salaf ni khalaf, zimepita kurun chungu nzima baada ya salafi salih, miaka 400 ya mwanzo au karne tatu za mwanzo zile, thumma yalun, zikafuatia karne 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 kwa ubora mpaka zikaja karne yetu hii tunayoishi hivi leo. Tunatakiwa ndani ya aya hii au na aya hii tuwe wamoja, tusije tukawa tunavutana vutana kwa ajili ya rakaa za salatu tarawih. Sala ya tarawih ni sunna. Kuvutana, kuzozana ni tatizo. Kutukanana, kupigana mpaka kwenye tarawih watu wanapigana, imamu anakamatwa anatongwa mangumi kwenye sala ya tarawih kwa ajili ya vikundi viwili tu. Hawa wanataka rakaa 8, hawa wanataka rakaa 24. Sio suala la kugombana. Sibabu almuslim fusuqun, sibabu almuslim fusuqun wa qitaluhu kufrun. Kuzozana zozana, Muislamu kumtukana ni ufasik, na kumpiga Muislamu ni kufrun. Ananena hivyo Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tazama, Allah anasema wala tanazau fatafshalu watadhhaba rihukum fasbiru inna Allaha ma'as sabirin. Wala tanazau fatafshalu, enyi Waislamu, Allah anatuambia enyi umma wa Muhammadi, wala tanazau, msizozane zozane, msivutane vutane, msinyukuane nyukuane. Wala tanazau fatafshalu, mtafeli tamam, mtafeli. Watadhhaba rihukum, alafu nguvu yenu itachawanyika, Mtu mmoja kidole kimoja hakimvunji chawa, Waswahili wanasema. Watadhhaba rihukum, umoja wenu utatawanyika, nguvu zenu zitapungua, zitakuwa dhaifu, kama tunavyoshuhudilia ulimwenguni hivi leo, madululu lwaqia, hali halisi ya ulimwengu kama inavyoeleza ya kwamba Muislamu si chochote si lolote, chafu la aina yoyote ile anazuliwa Muislamu, chokora Muislamu, mfanya fujo Muislamu, tapeli Muislamu, irhabi Muislamu, na kila aina ya uchafu Muislamu. Kwa maana tumezozana, tumenyukuana nyukuana, tumevutana vutana, tumechawanyika. Mwenye taasisi analingania taasisi yake, asiyekuwa na taasisi anasema taasisi haramu. Siku akija akipata taasisi, taasisi ni halal. Wala tanazau fatafshalu, msizozane zozane, msivutane vutane, nguvu zenu zitamalizika. Fasbiru, machungu kama mwenzia atakukera, vumilia, kuwa na moyo wa subira, jitahidi kuwa na kukamata moyo wako. Fasbiru inna Allaha ma'a sabirin, vumilieni, kuweni na subira. Subira haitakuja mpaka uonjwe kidogo, pahala pao panaumiza kidogo, uhisi maumivu kidogo ndani ya moyo. Ukisha kuumia, fasbiru, vuteni subira, vumilieni. Inna Allaha ma'a sabirin, Allah subhanahu wa ta'ala yuko pamoja na wale ambao wanaovumilia na wale ambao wenye kuvuta subira. Hizi taasisi zetu zinayumbayumba, yamo matatizo. Imamu Sha'rawi anasema maneno haya, kama mtayazingatia wapenzi waumini, yatatusaidia kuleta tiba katika taasisi zetu kuliko kujinata na taasisi yangu. Au huna taasisi unasema taasisi ni haramu, ukija ukipata unasema taasisi inafaa, kusajili kunafaa. Ukiwa huna unaanza kuyumba na kusema hawa wenye mataasisi wanaharibu Waislamu, ni taratibu za makafiri, ni taratibu za nani? Utakusanyaje watu pasina ya kuwa na utaratibu maalumu? Utaratibu maalumu unaokataa. Na mara nyingine mizozo ndani ya taasisi, vuta nikuvute, ng'oa nikung'oe. Tatizo nini? Anasema Imamu Shaukan, idha zada almanafi' wa qalla almatami' zala alkhilaf, wa idha zada almatami' wa qalla almanafi' waqa alkhilaf. Idha zadat almatami'u, inafaa taanithi maajamu taksir, na inafaa kuiondosha tau taanith maajamu taksir. Idha zadat almanafi'u wa qallat almatami'u zala alkhilafu, wa idha zadat almatami'u wa qallat almanafi'u waqa'a alkhilaf.
Manufaa katika mishahara, manufaa katika sadaka wanazopata katika mataasisi, manufaa katika malipo wanayopata katika mataasisi yakiwa yamezidi yale matamanio yao anayaona, anataka hichi, anataka kila, anataka kusomesha mtoto, anataka lishe, anataka kula, anataka kuishi, anataka nyumba. Yakawa machache haya matamanio, kwa maana kule kwenye mshahara wake umezidi, taasisi itatulia sana. Zala alkhilafu, hapatopatikanwa mavutano, khilafu, malumbano, vuta nikuvute, sogea nikusogeze. Patatulia, taasisi itatulia vizuri. Wa idha zadatil matami'u, na yale matamanio, hajiyati, haja zikazidi za mwanadamu. Wa qallatil manafi'u, na ule mshahara wake katika taasisi ukawa uko chini kuliko matamanio yake, kuliko haja zake. Waqa alkhilaf, vuta nikuvute inatokea, sogea nikusogeze inatokea, kampeni mtoe huyu, mpandishe huyu, mshushe huyu, zinatokea. Kwa hiyo taasisi zetu tunapotaka kuziendesha tutazame tutarudia wapi. Pana roho nzima ya taasisi, mhimili mzima wa taasisi, mama mzima wa taasisi, ni kuweza kuwa na kile kitakachokuwa kinawamakinisha. Tazameni mfuko wenu. Tujitahidi katika kuweka taasisi zetu, misikiti yetu, madrasa zetu, waumini wetu tuwaweke sehemu moja. Tusiwe tuna zozana zozana hata kwa sababu ya rakaa za salatu tarawih ni ngapi. Swali vile unavyoweza, usimlazimishe mwenzie, mshawishi asali salatu tarawih, lakini usimlazimishe afike rakaa unazotaka wewe. Lakini iko tahadhari katika hadithi chungu nzima ya hii salatu tarawih, badala ya kuwepo na kitulivu katika kila nguzo ya sala, kwenye kiamu pawe na kitulivu, kwenye qiraa pawe na kitulivu, kwenye rukuu pawe na kitulivu, kwenye itidali pawe na kitulivu, kwenye sajida pawe na kitulivu, na aljalsa alkhafifa baina sajidataini pawe na kitulivu, ikawa ni vurugu kwenda mbele. Hadithi chungu nzima zimekuja kutahadharisha swala hii ya kusali kama kunguru anadonoa chakula, ama kama kuku anaokotea punje za mchele au anaokotea punje za mahindi au maharagwe. Lengo la qiyam Ramadhan katika hadithi mbili tulizozungumza ndo salatu tarawih, na salatu tarawih ndo qiyamu laili au ndo qiyamu Ramadhan, ndo kuisimamisha Ramadhan. Waqad warada alwa'id shadid wa tahdid alazim, waqad warada alwa'id shadid wa tahdid alazim ala man, imepokelewa makemeo makali wa tahdidu alazim, na matishio makali makubwa mno, ala alisrai fi salati almuadda ila naqsiha, kufanya haraka haraka katika ile sala ya tarawih. Yule anayefanya anayeswali salatu tarawih akawa ana haraka haraka mno, inama inuka, inama inuka, inama inuka, Na kama utakuwa kwa wale wenye kushindilia vipopoo, viazi hapo hapo, pukusa hapo hapo, mtwike hapo hapo, mkono wa tembo hapo hapo, kwa jinsi anavyokwenda haraka atatapika, atakwenda mbili, atakimbia msikiti. Enyi mnaokwenda haraka haraka katika salatu tarawih, haitakiwi kufanya hivyo. Salini kama mnavyosali kawaida. Mna haraka ya nini? Unakimbilia wapi? Imesuniwa kuleta tumaanina katika rukuu, imesuniwa kuleta tumaanina katika itidal, imesuniwa kuleta tumaanina fi sajida. Hata zile tasbihi tunazozitaja kwenye rukuu, tunazozitaja kwenye sajida kwa uharaka wa aina hiyo, sijui kama zitakuwa zinakamilika. Tumekatazwa kufanya hivyo. Inakupelekeeni kupunguza ule umuhimu wa ile sala, kupunguza malipo ya ile sala. Tujitahidi sana ndugu waumini, ndugu mtakaoshughulika na ibada ya qiyamu Ramadhan, ya salatu tarawih, tusifanye haraka haraka ya aina hiyo. Kama kuna imamu aina hiyo, mfahamisheni apunguze ile spidi. Alafu imeitwa salatu tarawih, mnapumzika katika kila baada ya raka nne. Haraka tena ya nini? Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Sijui hata hiyo Fatiha kama inamaliza kwa njia iliyokuwa salama, kwa kiraa kilichokuwa sahihi. Insha Allah taala tutaieleza riwaya moja tu katika hizo ahadithi chungu nzima zinazokataza kufanya haraka haraka. Iko riwaya ya Imamu Ibn Majah, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, rubba qaimin laysa lahu min qiyamihi illa sahar, huenda akawa anayesimama usiku, anayesimama kidete kusali salatu tarawih, akawa hana kiamu, hana salatu tarawih, isipokuwa anakesha tu. Tutahadhari sana sana na kukesha kwa aina hiyo, tukawa tunategemea tunapata malipo kwa Allah, kumbe tunafanya maskhara na Allah, kumbe tunakesha, hatuko kwenye ibada, tumeifisidi ibada yetu, tunajidhulumu wenyewe. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, unsuru akhaka dhaliman au madhuluma, ewe imamu mwenye kufanya hivi unajidhulumu nafsi yako. Ewe maamuma mnaofanyiwa na imamu aina hii, mnadhulumiwa nafsi zenu. Anatuasa Mtume, anatupa maelekezo Mtume, anatupa sheria Mtume katika hili ya kwamba mnusuru mwenye kudhulumu na mnusuru anayodhulumiwa. Ewe imamu unaodhulumu nafsi yako na kuwadhulumu wale maamuma wamekuja kusali salatu tarawih, wakatoka bila salatu tarawih, wakatoka bila kiamu Ramadhan, wakatoka watupu kwa uharaka haraka wako wewe. Usifanye hivyo, tunakunusuru wewe. Na nyinyi maamuma ambao mnaopelekwa kama gari lilokosa breki, tunakunusuruni, msikubali hilo. Mshaurini imamu aende kama kawaida. Tuko katika mwezi wa mavuno, tuko katika mwezi wa kheri, tuko katika mwezi wa neema. Tuneemeke na huu mwezi, tuneemeke na sala zetu za salatu tarawih. Tunakimbilia nini? Msikubali kuendeshwa Kama magari yaliyokuwa hayana bureki, hata trafiki hawayakubali. Insha Allah Taala, mpaka hapo Mungu atujalie katika haya mliyosikia tuweze kuyafanyia kazi. Muhimu sana tunapoielewa sheria tukaifanyia kazi. Wafaqana Allahu bima yuhibbu wa yardahu Allahumma amin.
طول غيابي ففرحت فيه مهنئا أحبابي، خير الشهور به النفوس تعلقت واستسلمت.